KaziMpya Fashion, dress like you was a view.
Like, comment, subscribe and tune on notification to be updated. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mfuko wa nyuma wa suruali. Karibu tuanze pamoja. Na hivi ndo vifaa ambavyo tutaenda kuvitumia, ambapo kuna peni, rula, trimmer, mkasi, pasi, stifu na kitambaa hicho hapo cha maruni ambacho tutatumia kutengenezea mfuko. Pia na hiki kitambaa ambacho unakiona ni kama upande wa nyuma wa suruali ambao umekatwa. Kwa kuanzia, tutachukua kitambaa hicho cha maruni ambacho tutatengeneza mfuko ambacho kina upana wa inchi 5 na urefu wa inchi 19, lakini urefu unaweza kuweka wote ule. Na hilo ndio eneo ambalo tutaenda kutengeneza mfuko, na hicho ndio kitambaa chetu. Tutachukua stifu ambayo tumeikata ina upana wa inchi 6 na tutaibandika hapo kwenye sehemu ya mfuko ambapo tutaacha kwenye kitambaa cha mfuko tutaacha inchi 1, tutapiga pasi kukigundisha. Kisha piga pasi kukigundisha, utahakikisha kimeshikana vizuri stifu na hiyo nanili. Hii stifu husaidia kuongeza kutengeneza shape yani ya kitambaa. Baada ya kukipiga pasi, tutapima hapo kina upana wa inchi 4 ambapo nusu yake ni inchi 2, tutaweka alama, tutapiga mstari kidogo tu kwa mbali. Baada ya hapo tutapima kitambaa kina upana wa inchi 9, nusu yake inchi 3, tutaweka alama pointi ya inchi 3. Baada ya hapo, kwa sababu huu mfuko unaoenda kutengeneza ni kama wa mtoto, kwa hiyo mfuko unaweza kuweka upana wa inchi 4, inchi 4 na nusu hadi inchi 5. Kwa hiyo nitachukua tena tepo upana wa mfuko pale ambapo unaingizia. Kuna aina mbili za mifuko, zote kupitia njia hii unaweza ukatumia hizo. Kuna yule njia ambao mfuko ina kipande cha chini na cha juu, ulimi yani umejitokeza chini na juu. Pia kuna aina nyingine ya mfuko ambao inakuwa na upande mmoja tu, ulimi umetokeza kutokea juu kupanda, kutokea chini kupanda juu. Sasa hapa kupitia hii njia unaweza ukatumia zote mbili. Utachukua nusu nchi, yani ina maana eneo la uwazi wa mfuko itakuwa ni nusu nchi. Utapiga mstari hapo upande wa chini, utapiga mstari na upande wa juu. Baada hapo kupiga mistari huku na huku, tutachukua tena tape measure, tutapima nusu nchi kutokea huko mwishoni eneo hilo hapo, na huku tutapima nusu nchi. Baada ya kupima nusu nchi, tutapiga mstari hapo na kwenye kona ili kutengeneza kieneo cha pembe tatu, na huku utapiga hivyo hivyo. Ukishapiga mstari hapo, tutachukua baada hapo tutaandika hapo kwamba hapa na hapa ni nusu nchi, hapa na hapa nchi 4, hapa hapa na hapa nusu nchi, na huku robo nchi, huku robo nchi. Kama unapoona hapo ni nusu nchi, tutapima tena hapo nusu nchi, tutapiga mstari mrefu. Hii sio lazima sana, lakini nimeamua nikuonyeshe mapema ili ujue itatumika vipi hapo mbeleni, kwa sababu hako ndo hata kukuja kuwa kaulimi ambako katajitokeza kuziba uwazi ule wa mfuko. Twende pamoja hapo, utapiga pasi ili pajikunje. Baada hapo tutachukua kile kitambaa ambacho ni cha eneo la nyuma ya suruali au kaptula. Hapo ndo sehemu ya katikati ambapo tunatakiwa tutengeneze darts. Darts tutapima urefu wa inchi 3 hadi inchi 3.5, itategemeana na mtu wako unayemtengenezea ni mtu mzima au wa wastani. Baada hapo tutaonyesha eneo hilo ndo la katikati, na huku utachukua tena utapima hapo kutoka katikati, na maana ni inchi 1 tunatengeneza darts, na maana huko nusu inchi na huko nusu inchi. Tutachukua rula, tutapiga mstari kuunganisha hizo pointi kutengeneza kama pembe tatu. Na huu unaocholea ni upande wa nje, nimechora upande wa nje ili upate kuona. Kwa baada hapo nitakikunja vizuri, nitakishona hiyo pembe tatu, nitashona mpaka hiyo point kama ulivyoona hapo. Nitakata, nimeshona hicho kipembe tatu, kigeuza huku, zile alama zote za chaki zimeshonwa. Kwa hapo ndipo mwisho ambapo tutapiga pasi kunyoosha hiyo darts. Baada hapo utachukua kile kipande cha mfuko hapo katikati, utamechisha na hapo katikati, Kwenye mfuko ambapo uliweka alama. Kisha mechisha hapo katikati na utaweka lile pale mstari ulipoishia mwishoni. Baada hapo utashona kuzunguka hicho kipembe nne kimstatili hicho. Utashona hapo kuzunguka hicho kimstatili cha pembe nne. Utashona, utarudia zaidi ya mara mbili ili kuhakikisha nyuzi zako hazifumuki, na jitahidi kutumia stitch ndogo ndogo. Baada hapo utafunga kama unavyoona nimeshona pembe nne hapo. Ukija kigeuza huko unakiona kimstatili nilichokishona cha pembe nne, nimeshona kuzunguka. Baada hapo utakata nyuzi, kisha kata nyuzi. Sasa hapo hizo pembe tatu hizo utaziacha, na huku kuna kipembe tatu utakiacha. Kwa wakati wa kukata utakata huo mstari wa katikati, ukifika eneo la pembe tatu utagawanyisha, utakunja, utakata, afu utakikunjua hapo, utakata hivyo taratibu kuelekea upande huu huku, utakata kipembe tatu huko na utakata pia upande huu huku. Utakigeuza kitambaa upande wa pili nako utakata hivyo hivyo hadi hapo. Hakikisha hukati kwenye nyuzi zile ulizozishona, jitahidi kufika hadi mwisho ili usikate nyuzi. Kama unavyoona hapo kipembe tatu hicho hapo nimekinyanyua na kimeshashonwa. Kwa hapa hadi hapo nusu inchi hiyo, nusu inchi utaelewa matumizi yake ambayo ndio itakuja kufunika hilo eneo. Hicho kinusu inchi kama unavyokiona hicho ambacho nikipiga chini yake nikakipinda na pasi. Baada hapo tutakiingiza kitambaa kwa upande wa ndani, vyote utaviingiza ndani. Ukishaviingiza ndani kama unavyoona hapo, litabaki eneo wazi la nusu inchi hilo. Sasa hapo kuna ile mikunjo, utapiga pasi ili kuiondoa hiyo mikunjo. Utapiga pasi ili kuondoa hiyo mikunjo, unahakikisha unakivuta unakipiga pasi. Na upande huu kunako utafanya hivyo hivyo, utapiga pasi ili kuondoa hiyo mikunjo. Baada hapo hiyo eneo la nusu inchi ile ndo kile kinusu inchi ambacho nikuelekeza hicho ndo unakipandisha juu, kwa sababu ulishakipiga pasi kwa kitajionyesha dhahiri. Kikipandisha juu ndo kinakuja kuziba hilo eneo. Na kama unavyoona hiki kipande cha chini cha juu chenye unakishusha chini kwa kinaziba tena, kinasaidia kuufunika ule mfuko, kwa ina maana hata ukionekana au itaonekana rangi moja. Baada hapo utashona humo pembeni, ambapo utashona masikio kama hapo unavyoona hapo ni nusu inchi eneo lake. Lakini pia nilikuelekeza kwamba kuna aina nyingine ya mifuko ambayo inakuwa ina ulimi juu na chini, ndo juu utakunja robo inchi kama unavyoiona hiyo robo inchi ambayo unakunjwa hapo, na kipande cha chini nacho utakikunja robo inchi. Kwa ina maana vitakutana katikati kutengeneza hizo ndimi mbili. Kwa hiyo pia kupitia hii njia pia unaweza ukafanya hivyo. Baada hapo, lakini kwa sababu sisi tuliplani kutengeneza ya ulimi mmoja ambao unatokea chini kupanda juu, kwa hiyo tutakiweka hapo hicho, afu cha juu tutakifunikia kwa chini yake. Baada hapo utakiweka sawa, utakinyoosha, utahakikisha kimekava eneo lote hilo la nusu inchi la mfuko. Baada hapo tutahakikisha viko sawa upande wa chini, tutapiga pasi kunyoosha. Kisha piga pasi kunyoosha hapo, kisha mikunjo yote inatoka kwenye kona humo. Utapiga pasi hapo kunyoosha. Baada ya hapo sasa tutahitaji tushone, tutashona humo kwenye masikio ili kukizuia hicho kisichezecheze. Kwa utashona vile pembe tatu, utaviunganisha vyote pamoja, utakata. Na upande wa pili nako utafanya hivyo hivyo kama hapo tulivyoshona, na maana upande wa pili nako utakigeuza nako utakishona. Shona ili kukibana kisichezecheze kwenye eneo hapo la nusu inchi ambacho tumekipandisha kutokea chini kuja juu. Baada hapo kama unavyoona mfuko wetu upo tayari, ila bado kufanyia finishing kwa ndani, ambayo utakichukua kitambaa chako hicho hapo, utakipandisha, utakadiria tu sawa kwamba mfuko huu kupitia huyu mtu utamtosha. Lakini mfuko huo unaanzia inchi 5 na kuendelea na mtoto inchi 3. Na unategemeana na uwiano wa hiyo nguo. Baada ya hapo sasa itabidi tuupinde. Katika kuupinda kuna njia mbili, lakini hapa sisi tutapinda ile kupitia ya kupindia kwa ndani. Utakigeuza kama hivyo.
Kama unavyoona hapo, utakipinda hivyo taratibu, utapinda hapo na hapo utapapinda, ukishapapinda hapo na hapo na huko juu utapapinda, utaanza kupashona, utashona kuzunguka, utashona kuzunguka. Hakikisha unanyosha stifu zako, hizo stichi zako. Utakipinda nako huko na chini nako utashona, utashona kama hivyo, utashona mpaka hapo juu. Utakata na mkasi, utakiweka sawa kama unavyoona mpaka hapo. Mfuko wetu umeshakamilika, hauna sehemu yoyote yenye uwazi. Kwa zingine utazobaki kumalizia ni mbwembwe tu, tutabana huku juu ili mfuko wetu tuupunguze uwe sawa. Kwa mpaka hapo sina la ziada, mfuko umeshakamilika. Asanteni sana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.